Ginika amekuja kumsurprise boyfriend wake na zawadi ya keki. Leo ni birthday ya boyfriend wake, akaamua amsurprise kwa kumletea keki nzuri kabisa. Sasa hii surprise iligeuka kuwa majonzi kwa Ginika kwa sababu alimfumania boyfriend wake akiwa na mwanamke mwingine. Tukio hili lilimuumiza sana Ginika. Ginika yuko chumbani pamoja na rafiki yake Ejiro. Amemweleza namna ambavyo alivyomfumania boyfriend wake akiwa na mwanamke mwingine. Anamwambia rafiki yake, mimi nina bahati mbaya sana na wanaume. Kwa nini wanaume wananitenda hivi? Basi rafiki yake akamweleza Ginika kwamba huwa anachagua wanaume ambao sio sahihi. Ginika sio mara ya kwanza kupata maumivu ya namna hii. Wanaume wake wote wanamtenda vibaya sana, hivyo anajiona mwanamke asiyekuwa na bahati katika sekta ya mapenzi. Rafiki yake na Ginika akawa anamweleza tu rafiki yake awe anatumia akili kufikiria na wala si moyo. Itamsaidia sana kuepusha maumivu katika mahusiano na kupata mwenza sahihi. Ginika yuko anakunywa pombe akiwa na stress nyingi sana, huku akitukana wanaume kwamba ni mbwa, na akasema kwamba hawezi penda tena kabisa, wala hatajiingiza katika mahusiano na mwanaume yoyote yule, kwa sababu wanaume sio watu wazuri, wamemsababishia maumivu tu. Ni asubuhi, Ejiro anamwambia rafiki yake Ginika aache kulialia, maana Ginika siku nzima yeye ni kulia tu. Ametoka bafuni huko napo alikuwa analia, na akasema kwamba hataki kwenda kazini, anataka tu abaki nyumbani. Ejiro akamwambia rafiki yake, kwa hiyo unataka ubaki nyumbani kuendelea kumlilia huyo mwanaume msaliti aliyekuumiza? Ginika akamwambia rafiki yake, sijisikii kwenda kazini. Ejiro akamshawishi sana rafiki yake na kumwambia kwamba maisha lazima yaendelee. Huko hapa unataka ulie ulie tu, ndivyo unavyotaka kuishia hivi? Mwenzio huko yuko anaendelea na maisha yake kama kawaida, hebu inuka basi. Ndipo Ginika alipoenda kujiangalia kwenye kioo na kujiambia, maisha lazima yaendelee, lazima mambo yaende kama kawaida. Siwezi nikakaa nikamlilia mwanaume ambaye ameniumiza. Tazama macho yangu yote yamevimba kwa kumlilia mwanaume. Inatosha sasa, lazima niinuke na kuendelea na maisha mengine. Huku akimwambia rafiki yake. Rafiki yake akamwambia Ginika, mambo si ndio haya? Basi wawili hawa wakaenda outings mbalimbali kurefresh mind. Kuna siku moja Ginika akiwa na rafiki yake Ejiro wameenda zao outings, wakiwa wanapiga stori mbili tatu, kuna jamaa mmoja, huyu jamaa anaitwa Collins, akawa anawaangalia sana Ginika na rafiki yake Ejiro. Ginika akamwaga rafiki yake kwamba anataka aende toilet kidogo. Wakati Ginika anaenda toilet akakutana na Collins. Collins akamuita, Ginika, si ndio? Ginika akasema, umejuaje jina langu? Ndipo Ginika kumwangalia vizuri Collins akamkumbuka. Collins wamesoma wote sekondari, hivyo wakasalimiana. Ginika amekaa anaongea na rafiki yake. Ejiro anamuuliza Ginika, vipi kuhusu yule jamaa uliyekutana naye jana, mlibadilishiana mawasiliano? Akasema ndiyo, tumebadilishiana mawasiliano, hata hivyo tumesoma pamoja, kwa hiyo sio mbaya kumpatia namba yangu na tunawasiliana vizuri tu. Ejiro akamwambia Ginika kwamba yule jamaa ana muonekano mzuri, afu hata hivyo anaonyesha kwamba anakupenda, kwa hiyo unaweza ukampa nafasi. Ginika akawa anakwepa mazungumzo ya namna hiyo na rafiki yake. Ginika na Collins wakapata muda wa kwenda date, wakawa wanaongea stori mbalimbali wakikumbushiana mambo ya shuleni. Ginika akamuuliza Collins anajishughulisha na kazi gani? Collins akamjibu Ginika kwamba Anamiliki pharmacy, yeye ni famasia. Si ndipo Ginika na yeye kujielezea kwamba anamiliki duka la zawadi, anachukua oda za watu tofauti tofauti, anawatengenezea zawadi za wapenzi, birthday, ndio kazi zake hizi. Basi wawili hawa date yao ilienda poa sana. Huyu mwanamke hapa anaitwa Ifeoma. Ifeoma anafungua mlango anakutana na huyu jamaa. Huyu jamaa ni mchepuko wa Ifeoma. Amekuja kumfuata Ifeoma kumbembeleza waendeleze na penzi lao. Ifeoma yuko anamlalamikia huyu jamaa kwamba ndiye aliyesababisha mpaka kuachana na mume wake, hivyo anamuhitaji huyu jamaa aondoke kwa sababu yuko anapambana kurudisha mahusiano yake na mume wake. Huyu mchepuko akawa amegoma kuondoka katika hii nyumba, akawa anafosi. Unaambiwa kwamba hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Huyu dada akawa amekubali kurudisha mahusiano yake na mchepuko. Asubuhi mchepuko yuko anaandaa chai, anakaanga mayai kwa ajili ya Ifeoma. Ifeoma akamfuata huyu mchepuko na kumwambia, unafanya nini? Sina kuandalia chai na kukangia mayai kwa ajili yako tu. Akamwambia sitaki, naomba uondoke. Mchepuko akamwambia Ifeoma kwamba kwa nini kila mara unanifukuza? Mume wako mwenyewe hakutaki tena, lakini wewe unalazimisha mapenzi. Ejiro yuko anamuuliza Ginika, hujaniambia jinsi ulivyoenda date na Collins, hujanipa umbea kabisa. Ginika akamwambia shoga yake, umbea utakuua rafiki yangu. Ginika akamwambia rafiki yake kwamba tumeenda date, imeenda poa tu, lakini hakuniambia kwamba ananipenda. Tumeenda kula chakula tu, tukakumbushiana stori za zamani za huko shuleni, ni hivyo tu. Ginika na Collins wakawa wameenda date tena kwa mara nyingine. Collins akawa anamwangalia sana Ginika. Ginika akawa anajishtukia labda kutakuwa kuna kitu kwenye uso wake, ikabidi atoe simu ajiangalie usoni. Basi Collins akamwambia Ginika kwamba ni mrembo sana na anavutia sana, akawa ametoa sifa nyingi kedekede kwa Ginika. Ginika na Collins wakawa wanaenda date tofauti tofauti. Leo Ginika amemleta Collins katika nyumba yake na kumweleza kwamba karibu nyumbani kwangu. Collins akamwambia kwamba natakiwa niondoke japokuwa natamani sana kubaki. Ginika akamwambia Collins, unaweza ukabaki, hamna shida yoyote. Akamwambia hapana, niko bize kweli, kesho natakiwa niwahi kazini, kwa hiyo lazima niondoke. Na leo Collins akavunja ukimya, ikabidi amwambie Ginika kwamba anahisia naye, anampenda sana Ginika. Ginika na yeye akamkubalia Collins, japokuwa kipindi cha nyuma alipoumizwa sana na mahusiano alisema kwamba hawezi penda tena, lakini ni nani mwenye uwezo wa kuupelekesha moyo wake usipende tena? Hakuna, na huwezi kabisa kuupelekesha moyo. Hivyo akawa amekubali kuingia katika mahusiano na Collins. Collins akamuaga Ginika na kuondoka zake, huku upande wa pili Ifeoma amemfuata huyu mchepuko wake na kumuomba msamaha kwa kumjibisha vibaya, hivyo bado anamuhitaji mchepuko wake. Ifeoma ni staki nataka. Ifeoma ametengana na mume wake kwa muda sasa kutokana na usaliti wake. Amemsaliti mume wake na huyu mchepuko, lakini bado anaendelea mahusiano yake na huyu mchepuko wake. Huku Collins amefika nyumbani kwake, mlangoni anakutana na barua. Alipofungua barua, anakutana na barua ya Ifeoma ikimweleza kwamba anamwomba msamaha sana na warudiane. Sasa Collins ni mume wa Ifeoma, wametengana sasa kwa muda wa miezi sasa. Alipoiona hiyo barua akakasirika sana, akaamua afunge safari amfate Ifeoma. Huku Ifeoma yuko kitandani akiwa anajivinjari na mchepuko wake. Ghafla sana ikasikika hodi. Ifeoma Akasema ni nani huyu, hata sijui ni nani huyu. Mchepuko akamwambia niende nikafungue mlango. Ifeoma akamwambia hapana, wewe baki hapa, mimi nitaenda kufungua mlango. Ifeoma alipoukaribia mlango ndipo alipogundua kwamba ni mume wake amekuja. Ifeoma alivyomfungulia mlango mume wake, mume wake akamwambia sitaki unitumie barua, sitaki unipigie simu wala kunitumia meseji. Mimi na wewe tumeshaachana. Wewe si uliamua kufanya usaliti wako ukaamua kuharibu ndoa yetu, hivyo naomba ukae mbali sana na mimi. Ifeoma akawa anamwambia mume wake, naomba unisikilize, nimebadilika sasa, nipe nafasi nyingine, turudishe ndoa yetu. Wakati mazungumzo yakiwa yanaendelea, mchepuko akawa amejitokeza. Collins akakasirika sana, akasema ndo ulikuwa unasema umebadilika, tazama mchepuko yuko katika nyumba yangu na tumetengana tu, mimi nimeenda kupanga sehemu nyingine na wewe ukaamua umlete mchepuko ndani kabisa. Hivyo mwanamke ni mwanamke wa namna gani? Alafu unaniomba msamaha, usinipigie simu wala usinitumie barua zako, kaa mbali na mimi. Mchepuko akawa anajaribu kumwelezea Ifeoma aache kumbembeleza huyu jamaa, aende kwake tu. Ifeoma akawa anamwambia mchepuko akae kimya, anamuharibia. Ndipo huyu jamaa akamwambia Ifeoma akae mbali kabisa, atamletea makaratasi ya taraka asaini. Collins akawa ameondoka kwa hasira kweli kweli. Ifeoma akaanza kumkaripia na kumsema mchepuko wake kwa hasira sana, akimwambia kwamba mimi ninapiga simu kama chizi, natuma meseji kwa huyu mume wangu anisamehe, amekuja hapa wewe unaanza kuniharibia, wewe una matatizo gani? Mchepuko ukawa unajitetea na kusema kwamba anampenda sana Ifeoma, awe naye tu, aachane na mume wake. Ifeoma akawa amekasirika kwelikweli, akamfukuza huyu mchepuko. Huku Ginika anasikia hodi usiku za manane, kwenda kufungua ni Collins. Collins akamchukua Ifeoma na kwenda naye kufanya mapenzi. Asubuhi Ginika akawa amemwandalia kahawa Collins, akamwambia kwamba wafanye hivi mara kwa mara, yani Collins awe anakuja tu kwake bila shida yoyote, wakutane wafurahie kama walivyofurahia jana usiku. Collins akawa anashinda sana muda mwingi kwa Ginika, akawa anamsaidia kufunga zawadi na oda mbalimbali za Ginika, na show zote zikawa zinafanyika nyumbani kwa Ginika. Ginika yuko anafurahia mahusiano yake na Collins. Collins amemsurprise Ginika na chai kitandani, wazungu wanasema breakfast in bed pamoja na ua. Basi Ginika akawa anafurahia sana haya mahusiano. Penzi la Ginika na Collins likawa linazidi kukolea nazi siku hadi siku. Ifeoma amempigia simu Collins akimwomba sana ampe nafasi nyingine warudiane na mambo yarudi kama mwanzo, anampenda sana. Collins akamwambia Ifeoma kwamba hawezi kurudiana naye tena, maana hampendi kutokana na usaliti ambao Ifeoma amemfanyia. Akamwambia kabisa kwamba amepata mwanamke mwingine na anampenda sana. Ifeoma akawa anamuomba sana mume wake watafute muda waongee vizuri. Basi ndipo Collins akamwambia atatafuta muda wakae waongee vizuri, akamkatia simu. Ifeoma akawa na maswali mengi sana na kujiuliza huyo mwanamke ambaye anatoka na mume wake ni nani, na akajiambia ndani yake kwamba lazima amjue huyo mwanamke na amfuatilie mume wake. Hawezi kukubali kushindwa na kumpoteza mume wake. Ifeoma akawa amemfuatilia mume wake na kumuona akiwa anaingia na gari katika nyumba ya Ginika, hivyo akawa amefahamu mume wake anapoenda mara kwa mara na mwanamke ambaye anatoka na mume wake.
Collins akiwa anamuaga Ginika, rafiki yake na Ginika Ejiro akawa amejitokeza, akawa amesalimiana na Collins. Collins akawa ameondoka zake akisindikizwa na Ginika. Ginika akiwa na furaha sana na kumfata rafiki yake. Ejiro akamwambia Ginika kwamba unamwamini huyo mwanaume? Ginika akamuuliza kwa nini? Ejiro akamwambia jana usiku nimemsikia Collins akiwa anaongea na mwanamke, japokuwa alikuwa anaongea kwa hasira sana, akimwambia kwamba anatafuta muda aende akaongee naye, hivyo sio wa kumwamini kabisa. Ginika akakasirika sana na kumwambia rafiki yake hana haki ya kuingilia mahusiano yake. Kuanzia leo akae mbali na mahusiano yake. Ifeoma akawa amefunga safari na kwenda mpaka mahali ambapo mume wake amepanga. Hawa wametengana kwa muda tu, yuko anaongea kwa nguvu akimwambia mume wake amsamehe, warejeshe mahusiano yao kama zamani. Mume wake hakufungua mlango kabisa. Siku nyingine tena Ifeoma amekaa anamsubiria mume wake waongee. Collins alipofika akafungua geti lake na kuingia ndani, akamwambia Ifeoma aingie ndani waongee. Ifeoma kama kawaida yake akawa anamwomba msamaha mume wake kwa usaliti ambao ameufanya. Collins akamwambia mke wake kwamba hawezi kumsamehe kabisa, hivyo hataki kurudiana na mke wake. Ifeoma akamwambia mume wake kwamba hawezi kusaini makaratasi ya talaka kama yeye hawezi kumpata, hakuna mwanamke yoyote yule anayeweza kuja kumpata mume wake. Akaondoka zake. Collins amekuja kumtembelea Ginika kama kawaida yake. Wakati wakiwa wanaongea, Ginika akamwambia Collins kwamba anataka afahamiane na marafiki wa Collins hata mmoja basi. Collins akamwambia Ginika, hakuna ulazima huo, kwani kwa nini huniamini au? Ginika kumwambia kwamba sijuani na mtu yoyote wako wa karibu, hivyo nahisi kwamba kuna kitu unanificha. Collins akapanic kweli kweli, akamwambia Ginika kwamba ameanza tabia za ajabu za kisilani, kitu ambacho hakipendi kabisa kwa mwanamke yoyote yule. Akaongea kwa ukali sana, akajishtukia, akaanza kumwomba msamaha Ginika. Ginika yuko anaongea na rafiki yake akimwambia kwamba anahisi kwamba Collins kuna kitu anamficha. Nyakati za usiku Ginika akiwa amelala na Collins. Collins akawa amepigiwa simu na mama yake, akaamka na kunyata taratibu na kwenda kuongea na simu mbali na Ginika. Anamwambia mama yake, yani Ifeoma amekupigia wewe, anakusumbua. Yule mwanamke ni chizi, kaa naye mbali, hata usimsikilize. Yule mwanamke amenisaliti mimi na bado anaendelea kunisaliti. Namwambia aniachilie, hataki kuniachilia, ananing'ang'ania. Yani mama, usimsikilize kabisa. Asubuhi Ginika anamuuliza Collins kwa nini aliondoka kitandani na kwenda kuongea na simu mbali na yeye, alikuwa anaongea na nani? Collins akamwambia kwamba alikuwa anaongea na mama yake. Akamwambia acha uongo, unanidanganya, ulikuwa unaongea na nani? Sema ukweli. Collins akawa na panic na kumwambia Ginika kwamba anaanza kisilani ambavyo havina maana kabisa. Wakati huo hodi ikawa imegongwa. Ginika akaenda kufungua mlango, Ifeoma akawa ameingia ndani. Ginika akamuuliza wewe ni nani na unafanya nini kwangu? Ifeoma akasema huyu ni mume wangu, unalala na mume wangu. Ginika macho yalimtoka kweli kweli. Collins yuko anaongea na Ifeoma akimwambia kwamba ninajuta, ninalaani siku ambayo nilikutana na wewe mwanamke. Wewe mwanamke ni shetani mwenye roho ya ajabu sana.
Ifeoma akawa anamwambia mume wake asiongee hivyo, lakini Collins akamwambia, yani hata kama ukikataa kusaini makaratasi ya taraka, mimi wewe kwangu umeshakufa, ni marehemu kabisa kwangu, sikutaki, nitaendelea na maisha yangu. Wewe si hutaki kusaini makaratasi ya taraka, ni sawa, lakini mimi siwezi kuendelea na wewe. We mwanamke, nilichofanya kwako ni kukupenda tu, nilikuhudumia kwa kila kitu, lakini wewe ukaenda kunisaliti na mwanaume mwingine na bado unanisaliti. Akiongea akiwa na hasira sana. Wakati huo huo, mchepuko wa Ifeoma ukawa umekuja na kumfuata Collins na kumwambia kwamba sikuwahi kupata muda wa kuomba msamaha, nisamehe. Collins akakasirika na kumpiga huu mchepuko. Kusema ukweli, Ifeoma anakosea sana kwa sababu anamuingiza mchepuko humu ndani, anashiriki tendo na mchepuko humu ndani, na hii nyumba ni nyumba ya Collins. Collins aliamua kuondoka katika nyumba ambayo amejenga yeye mwenyewe na kumwachia Ifeoma kwa sababu ya usaliti wa Ifeoma. Ginika akiwa na stress kweli kweli na huzuni umetawala katika maisha yake. Collins anapiga hodi akihitaji kuongea na Ginika, lakini Ginika wala hakumfungulia. Collins yuko anaongea na Ginika, anajielezea namna ambavyo aliogopa kumweleza Ginika kwamba alishaoa kwa sababu alihofia Ginika kumkataa pindi atakapomwambia kwamba yeye ni mume wa mtu. Hivyo akamwomba msamaha sana na akamwambia, nimeachana na mke wangu kwa sababu mke wangu ni msaliti. Mimi nilikuwa mwema kwake toka mwanzo, lakini mke wangu mimi amenisaliti, anaingiza mwanaume ndani kwenye nyumba yangu, amenifanyia vitu vya ajabu sana. Hapa nilipo ninavyoongea na wewe, niko katika mchakato wa talaka, japokuwa mke wangu yeye ndo anakwamisha mchakato wa talaka. Mimi simtaki tena mke wangu, mimi nakupenda wewe. Ginika akamwambia Collins kwamba hataki kumuona tena na mahusiano yaishe kuanzia leo. Baada ya mwezi mmoja, Collins akawa amekuja kuongea na Ginika. Ginika akawa ameingia kwenye gari la Collins na wawili hawa kwa kuzungumza. Collins anamwambia Ginika kwamba ameshampa talaka mke wake, wameshatalakiana, hivyo warejeshe mahusiano yao kama mwanzo, yeye si mume wa mtu tena. Ginika akamwambia Collins kwamba hongera na pia nikutakie kila la heri kupata mwenza sahihi. Kwangu mimi naona sina bahati katika sekta ya mahusiano, niendelee tu na maisha yangu, nijaribu kujipenda mwenyewe, labda itakuwa vyema kwangu, lakini mimi siwezi kuendelea na wewe tena kwa sababu wewe ni muongo. Huwezi ukasema kwamba unanipenda huku ukiwa unanidanganya. Collins akawa anamwambia Ginika kwamba amsamehe tu, lakini Ginika akawa amefanya maamuzi yake, hataki tena kuendelea mahusiano na Collins. Ginika akawa ameingia ndani huku akiwa analia sana kwa uchungu. Ginika ameamua kujipenda mwenyewe. Kuna msemo wanasema kwamba mapenzi si ya kila mtu, hivyo hii movie imefika mwisho. Like, share na kucomment, pia fanya kusubscribe Sima Swahili Movies.